Za usiku, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja ya Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuanze kuangazia tulionayo mezani. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba leo Ijumaa asubuhi kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake wa kundi D wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien ya kule Mali. Kuelekea mchezo huo, Simba Sports Club imetamba kufanya vizuri dhidi ya Stade Malien ya kule Mali kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba Sports Club inayoshika mkia katika kundi D leo imefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa chini ya kocha Steve Barker ambaye amesema matarajio yake ni kupata ushindi. Barker amesema kikosi chake kinaendelea vizuri na hali za wachezaji wote zipo imara tayari kwa ajili ya mchezo huo.
I think it's a big match for us, regardless of
Nafikiri ni mechi kubwa kwetu, mbali na kwamba tumeshindwa kufuzu hatua makundi na wapinzani wetu wakiwa tayari wameshashinda.
us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified. But for us, it's an important match in terms of us as a team to continue developing, to continue improving, to continue growing.
Ni mechi muhimu kwetu kama timu kuendelea kujiimarisha na kukua pia, kwa maana hatutotamani kumaliza hatua ya makundi bila ya kushinda mechi hata moja.
We do not want to finish the group stage without a win.
Kwa hiyo tunajiandaa kadri tuwezavyo kuhakikisha kesho tunakuwa na mchezo mzuri na katika kufurahisha mashabiki wetu, lakini pia kumaliza hatua ya makundi tukiwa na angalau alama zitakazoendelea kutuheshimisha Simba, kwa sababu Simba ni klabu kubwa ndani ya bara la Afrika.
So we are preparing as best we can to ensure that tomorrow we can put in a really, really big performance. I want to end the group stage on a high note, get some respect back on the continent for Simba Sport Club.
Hivyo ni mchezo muhimu sana kwetu na tumejiandaa vya kutosha na tunatarajia ushindi.
So yeah, a massive, massively important match for us, and we really are prepared and we're really looking forward to it.
Cha kwanza kama sisi wachezaji, jukumu letu ni kutimiza majukumu yetu uwanjani, kuitetea klabu ya Simba, na tunaamini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kikubwa pia ni nipende kuambia mashabiki waweze kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu. Naamini kipindi kigumu tumepitia, lakini kutokana na tushaanza kurudi na tushajua ni wapi ambapo tumekwama. Kwa hiyo tunaamini hii mechi hii itakuwa ni mwendelezo wa mechi ambazo zinafuatia katika ligi kuu.
Selemani Mwalimu huyo nyota wa Wekundu Msimbazi Simba. Nacho kikosi cha Stade Malien jioni ya leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake wa kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho. Kocha wa klabu hiyo ya Stade Malien Moril Meshek Njoya leo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema matarajio yao ni kuhakikisha wanashinda mchezo hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Kocha huyo amesema wataingia kwa tahadhari katika mchezo huo kwani wanaiheshimu Simba Sports Club kwani ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika.
When the draw was making, we were presented like a small town. We can call it.
Wakati draw inafanyika tuliona kama ni jambo la masihara, lakini baadaye tumekuja kujua wenyewe kuwa tupo kwenye kundi la kifo ambalo limeweka timu ngumu katikati yetu, na sisi tulikuwa chini, lakini tumeweza kufanya bidii mpaka tumekuwa katika nafasi za juu.
But I think that now as we are top, we are very happy because our group was the group of diet, group de la mort. There were Esperance de Tunis, Simba, and
Na licha ya kwamba tunaiheshimu sana Simba, lakini hatujaja kufanya utalii, badala yake tumekuja kufuata ushindi.
Petro Atletico. We are very happy.
Kuna msemo kwenye Biblia unasema kuwa jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu, na sasa tunajiona kama tumekuwa jiwe kuu.
We were presented like a bottom, and now we are top. And even we are qualified, the builder reject has become the head of the corner.
Simba is very strong team in Africa. And I would say we are ready.
Simba ni timu nzuri sana hapa Afrika. Naweza kusema tupo tayari kwa mchezo na tumejiandaa vizuri.
We prepare well. You know, every team is strong in our home, but we are prepared.
Tunatambua kwamba kila timu ni nzuri ikiwa nyumbani, lakini tumejiandaa vizuri na kesho tutaondoka na alama 3.
We are prepared to play them. And tomorrow we will get our 3 points here.
Wakati hayo yakiendelea, baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wametamba kuwa timu yao itafanya vizuri kwa kupata ushindi kwenye mchezo wa Jumamosi dhidi ya Stade Malien kutoka Mali.
Kwa matokeo ya kesho lazima tupate matokeo kwa sababu kwanza itatusaidia sisi Simba Sports kujiweka sawa kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ila ili kuweka heshima katika mashindano ya kimataifa hatuwezi kutoka bila pointi. Tuna pointi 2, tunahitaji kupata pointi 3 kwa ajili ya kufikisha pointi ngapi? 5. Kuleta heshima katika mashindano ya kimataifa kwa kujipanga kwa ajili ya mwakani.
Kikubwa dua. Sisi tunachotafuta tutapata pointi 3, tukishapata 3 na zile 2 itakuwa tuna 5. Mwaka huu tumechemka, lakini sisi ndo baba yao. Sawa, wote watapiga kelele, watafanya nini, lakini sisi najua wote tutabakia. Hakuna mtu atoenda. Wote tutafanyaje? Tunabakia. Heshima ipo mbona? Tutalenda ligi kuu, tupambane, tuangalie na atachukua.
Ya mchezo. Kwa hiyo tunatarajia kupata pointi 3 kurejesha timu yetu kwenye mchezo. Alafu la pili, na nirudi tena kwa sisi mashabiki wana Simba. Tusiwe na mihamko, tusiwe na Purukushani, tusikae kumuonyesha kidole huyu nani, Mangungu nani nani, kwenye mpira hilo hamna.
Sisi matarajio yetu ni ushindi ili kuweka heshima yetu iwe pale pale. Pamoja tumekosa nafasi, lakini pointi tatu tunazihitaji kwetu sisi kama Simba. Mashabiki wa Simba, mimi ninachowaambia kama washabiki wenzangu, tusikate tamaa. Mpira ni mchezo wa makosa, tupoteleza, tusiangalie pale, twende tukawasapoti wachezaji wetu ili tufanye vizuri mashindano mengine.
Wakati hayo yakiendelea, tugeukie Morogoro sasa ambako baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka mkoani humo wamekuwa na maoni tofauti pia kuelekea mchezo wa hapo kesho ambao Simba atakuwa mzigoni dhidi ya Stade Malien.
Kwa majina naitwa Miraji Mustafa, wengi wanapenda kuniita Makolaiza. Kupitia timu yangu ya Simba kwa sasa hata nikipiga mahesabu huwa kichwa kinauma, kwa sababu nikiangalia distance ambayo tulikuwa nayo ni vigumu kuvuka katika hatua hii. Kwa sasa tunacheza mpira kwa ajili ya kurelax na kuangalia.
Naam, hiyo ni sehemu ya yale ambayo yalikuwa yanagusiwa na baadhi ya mashabiki wa timu hizo kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata weekend hii. Lakini mbali na hilo, meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa amegusia utayari wa uwanja huo kuelekea mchezo hapo kesho ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka kundi D.
Upande wa uwanja tumejiandaa vizuri, kuanzia mashabiki wanapoingia uwanjani, maeneo ya kukaa mashabiki, vyumba vya wachezaji, pitch kwa ujumla wake, vyumba vya marefali na maeneo yote ya msingi yako vizuri, na timu zote zimeshafanya mazoezi. Upande wa Simba na timu ya wageni wote wameshafanya mazoezi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sasa, tunasubiria tu kesho kwa ajili ya mchezo. Napenda kuwakaribisha watazamaji wote. Kwa kweli tumejiandaa kwa ajili ya mchezo, tunawakaribisha, maeneo yote yako tayari.
Naam, Mwasele Gabriel huyo ambaye ni meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam akizungumza kuhusiana na utayari wa uwanja huo. Mdoni zungumze na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia kutoka kwake nini ambacho anakiona kuelekea hapo kesho. Philip, hayawi hayawi sasa yamekuwa Simba kesho anakamilisha mchezo wake wa mwisho hatua ya makundi.
Yes kaka, mambo vipi?
Karata yako unaiweka wapi na kwa nini?
Ya, Simba anatakiwa amalize kwa heshima. Ana kingine cha kutafuta. Heshima yake ndo anatakiwa kuilinda. Kumaliza kwa pointi 5 bado sio kitu kizuri sana kwake, kwa sababu hawezi kufuzu, ndo ilikuwa target yake aende robo finali. Kikubwa ni wachezaji kujitoa, mwalimu kuhakikisha anaandaa timu yake vizuri, lakini pia mashabiki nao kwenda kuiunga mkono timu yao, kwa sababu ni mechi ambayo Simba wana uwezo wa kupata ushindi, pamoja na kwamba rekodi zao kwenye uwanja wa Mkapa kwenye mechi za msimu huu haiwabebi sana, kwa sababu kwenye machuano ya CAF hawajashinda mchezo hata mmoja. Nafikiri huu unaweza ukawa wa kwanza kwao kwenda kupata ushindi.
Najaribu kuangalia kibarua ambacho anacho Simba. Stade Malien si timu nyepesi, lakini kila mmoja ana mtazamo wake. Wapo wanaoamini kwa sababu Stade Malien ameshafuzu haiwezi kuwa mechi ngumu kwa Simba. Nini unaliona kuhusiana na hilo?
Kwa timu kama Stade Malien sio haina ukubwa ule ambao wanao Simba. Kwa pamoja na kwamba wameshafuzu, lazima watataka kuwaonesha Simba ya kwamba nao wako kwenye level tofauti. Hawawezi kuja wakiwa wanasema kwamba kwa sababu tumeishafuzu basi Simba ashinde. Mimi naamini utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu nao watahitaji kuweka rekodi. Kumfunga Simba nyumbani na ugenini itakuwa ni kitu kikubwa sana kwao. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kwao ni shabiki atakayeenda uwanjani atafanikiwa kuangalia mechi bora, kwa sababu pamoja na kwamba Simba naye hana cha kupoteza, atahitaji kuonesha ule ubora wake. Wana wachezaji wapya, wana mwalimu mpya, kila mmoja sasa anataka kumuonesha mwalimu ya kwamba mimi nina nafasi kwenye timu yako. Stade Malien kama ulivyoona wameshafuzu, lakini wanatakiwa bado kuendelea kujitengenezea rekodi ya kwamba wanakwenda hatua ya robo final 16 bora na kusogea kwenda mbele zaidi kwenye michuano hii ya CAF. Kwa hiyo kikubwa kwa yule atakayeenda, amini ya kwamba ataenda kuona mchezo mzuri na sio mchezo wa upande mmoja.
Stade Malien mchezo huu wamefuzu kwenye kundi lilivyo, lakini kuna ahueni unapata ukiwa kinara wa kundi kwa sababu unayekutana naye robo finali ni aliyemaliza nafasi ya pili kundi lingine. Pengine kuna bato nyingine nzito na watapambana zaidi washinde kesho.
Bato hiyo ipo ukiangalia kwenye makundi yote. Shida ambayo inakuja ni kwamba unaweza sasa hivi ukawa wa pili kwenye kundi, alafu bado ukakutana na timu ambayo kidogo ina unafuu, kwa sababu ukitazama michuano ya CAF ilivyo msimu huu, wale majianti karibia wote wengi hawajafuzu. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafuzu kesho wakiwa wanashika nafasi ya pili. Kwa hiyo ukaenda kukutana na mziki mwingine zaidi, lakini kikubwa kwa kila timu heshima yake ya kwanza inakuwa ni kumaliza wa kwanza kwenye kundi, kwa sababu ukishamaliza wa kwanza kwenye kundi kuna heshima fulani unajijengea. Alafu hayo atakayoenda kutokea huko mbele baada ya draw ni kitu kingine cha tofauti.
Najaribu kuangalia ugumu wa mchezo wa kesho kwa Simba ambaye atacheza, lakini matarajio yakiwa si makubwa sana ya kimaandalizi kwa upande wa mashabiki, inaweza kumwathiri kwa namna yoyote ile.
Kesho Simba atakao wapata ndo mashabiki wake. Yaani hawa ambao wataenda uwanjani kesho kwenda kutazama mechi ndio mashabiki wake sahihi kweli, wale ambao wanaipenda timu yao.
Ambao hawataenda.
Kitu ambacho mimi ningewashauri, na nilimsikia hata msemaji wa Simba akisema kwamba pamoja na kwamba ni mechi ambayo haina chochote cha kupigania, lakini wana haki ya kuweka viingilio na wameweka viingilio. Ni kitu kizuri, mimi na shauri hivyo pia kwenye mpira. Lakini mashabiki watakaoenda uwanjani ni lazima waende kuiunga mkono timu yao. Yaani wasiende wakiwa na mawazo tofauti baada ya mechi au kabla ya mechi. Kitu kikubwa kwao ni kwenda kuiunga mkono timu yao, na baada ya mechi kumalizika wajiandae na michezo mingine ya ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB, kwa sababu huko ndo wanaweza wakapata nafasi nyingine ya kuwaleta kwenye mashindano haya.
Haya, kuna swali kupitia mtandao wetu wa kijamii lilikuwa linahoji nini kifanyike ili Simba Sports Club imalize kwa heshima ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwa kupata ushindi dhidi ya Stade Malien. Majibu ya wadau wetu kupitia kurasa zetu mbalimbali tuanze kuyatazama. Ni Instagram sasa, Azam TV Sports. Bakayoko Stanley anasema kikubwa wachezaji wajitume ili waweze kushinda, maana hatuna cha kupoteza kwa sasa. Hata tukishinda hatuendi popote zaidi ya heshima tu. Nina imani sana kesho Simba anashinda. Lakini Hemedi Mwanangolo Junior yeye anasema niite Ngolo JR wa Muhola Ifakara, anasema nidhamu ndiyo silaha sahihi kwa mchezo husika, kwa kumheshimu mpinzani ni pale panapopata nafasi wazitumie. Hiyo ndiyo itakuwa silaha ya matokeo ya kurudisha heshima kwao na kwa mashabiki pia. Lakini Yohana Engineer anasema Mayoma kutoka Lamadi anasema Simba ili amalize vizuri ni lazima awaheshimu Stade Malien na apambane kiume, aache mihemko eti sisi ni timu kubwa kama wanavyojidharau kupitia msemaji wao Ahmed Ali, eti kwa Simba hii wakianza upya wanavuna alama zote. All in all, anasema nawatakia maandalizi mema. Haya ni maoni yake hayo. Tumalizie na Facebook sasa. Baada ya hichi ambacho umeandika kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Emmanuel Mtinya anasema Simba Sports Club inapaswa kusahau matokeo yaliyopita na kuingia uwanjani na akili mpya, ikiwa na saikolojia imara ya ushindi, utulivu na kujiamini. Wakati huo huo, iongezee ufanisi wa kufunga, imarishe pia ulinzi, lakini pia isimamie mchezo kwa umakini dakika zote 90 dhidi ya Stade Malien. Damsafi Bigman ya Simba anajiita hivyo, anasema kutoka Kigoma, wachezaji watulie na kufanya kile wanachostahili kufanya ili kuturudishia imani mashabiki. Pia watufanye tuamini kwamba wanachokifanya kwenye ligi kuu kwa sasa, hata ligi ya mabingwa wanaweza kukifanya vile vile. Lakini kwa kukamilisha, Francis Hamisi anasema igawe dozi ya kutosha mechi ya mwisho, halafu wajipange kwa maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Umeng'amua chochote kwa sekunde chache?
Kikubwa ni unaona mashabiki bado wana imani na timu yao, pamoja na kwamba imekusanya pointi 2, lakini wana imani ya kwamba inaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye mchezo wa kesho, kitu ambacho ndio kizuri kwa timu kubwa kama Simba.
Shukrani sana. Tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi baadaye. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka. Nikukumbushe, ni Mshikemshike. Endelea kuwa nasi, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Kikosi cha Young Africans kimeendelea na mazoezi yake kwenye viwanja vya Amani visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo wake wa mwisho kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Kabylie Jumapili wiki hii. Mazoezi hayo yamefanyika chini ya benchi la ufundi huku wachezaji wakionyesha ari na nidhamu, lakini pia utayari wa hali ya juu kuelekea mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka nchini. Young Africans yenye maskani yake katika makutano ya mitaa ya Jangwani na Twiga inahitajika ushindi katika mchezo huo ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya robo fainali. Mpaka sasa Young Africans ipo nafasi ya tatu katika kundi B ikiwa na alama 5 baada ya kucheza michezo mitano, huku AS FAR Rabat ya Morocco ikiwa nafasi ya pili na alama 8 baada ya michezo mitano. Wakati hayo yanaendelea, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amesema kikosi cha timu yake kipo tayari kwa mchezo dhidi ya JS Kabylie utakaochezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Akizungumza na Azam Sports, Kamwe amesema maandalizi yamekamilika na wachezaji wapo katika hali nzuri, wakielewa umuhimu Wa mchezo huo wa maamuzi. Kamwe amesema benchi la ufundi limefanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza katika michezo iliyopita na sasa kikosi kipo imara zaidi kiufundi na kisaikolojia. Pia Kamwe amewataka mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi uwanjani kuishangilia timu hiyo, akisisitiza kuwa sapoti yao ni chachu muhimu kwa wachezaji wanapokuwa dimbani.
Ni siku yetu ya pili leo ya maandalizi kuelekea mchezo mkubwa. Na of course ni mchezo mkubwa barani Afrika kwa sababu habari ambazo zitatokea hapa Zanzibar ni habari ambazo zitakuwa zina impact kule Algeria, zitakuwa na impact Morocco, zitakuwa zina impact kule Cairo, Misri. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa ambao umechukua tension kubwa ya mpira wa Afrika, na tunajua ukubwa huu na tunajua namna gani tujiandae kuelekea kwenye ukubwa huo. Tunaamini itakuwa mechi ngumu, lakini hatuna option yoyote mbele yetu zaidi ya kushinda huo mchezo. Na ndio maana tumewambia toka siku ya kwanza kwamba hapa issue sio kufuzu, issue ni Yanga ifuzu kwa kishindo kwenda hatua ya robo final. Na inawezekana kwa sababu quality tunayo, technical bench nzuri tunayo, Guantanamo iko tayari, mashabiki watakuja kutuunga mkono Jumapili. Naamini inshallah tutafanya vizuri, tutapata matokeo mazuri siku hiyo. Hali iko vizuri, hatuna mchezaji yoyote ambaye amepata shida so far, wote wako safi, na tunaamini katika maandalizi hayo, katika utayari huo tutakwenda kupambana na kupata matokeo mazuri. Wachezaji hawa wamesikia kile kiu cha mashabiki kwamba tunatakiwa tufunge magoli mengi, lakini hawa wachezaji hawawezi kufunga magoli mengi kama Guantanamo Bay haitaitika vizuri. Kwa hiyo mshabiki na mwanachama wa Yanga unatakiwa uelewe, hutakuwa na msaada wowote kwa kushika simu yako na kwa una type tu kule Instagram. Utakuwa na msaada kwa timu yako kwa kuja uwanjani na kuweka mchango wako wa kelele. Yaani akishika mpira Pacome anatakiwa asikie wananchi wanataka goli. Akishika mpira Shabalala anatakiwa asikie kwamba wananchi wanataka goli. Kwa hiyo mchango wetu sisi kwenye robo finali ni kuja kujaa New Amaan Complex hapa Guantanamo na kushangilia. Yaani tushangilie alafu baadaye utapiga hesabu. Lakini kwanza tuje tushangilie, tuipeleke timu yetu robo finali inshallah. Kwanza kwa wapenzi wa mpira wa hapa Zanzibar, uongozi wa Young Africans umeleta michezo mitatu mikubwa hapa. Mchezo wa Al Ahly ikiwa katika piki yake imekuja hapa, FAR Rabat wamekuja hapa, na Jumapili JS Kabylie wanakuja hapa. Tukiweza kujaa tukaitika vizuri, tutawahamasisha hata viongozi wetu kutuletea mechi nyingi zaidi. Kule bara kuna ligi inaendelea, Yanga wanaweza kuamua hata mechi moja kuileta hapa, mechi mbili, mechi tatu, mechi tano kuzileta hapa. Kuna hatua robo finali, kuna nusu, kuna finali. Ni sisi sasa Wazanzibari kuitumia hiyo nafasi, kuitumia hiyo fursa kuja kujaa na kuwaonyesha viongozi wetu kwamba tunahitaji kupata matokeo mazuri.
Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo kutoka kule Dodoma wamekuwa na maoni tofauti walipokuwa wakizungumza kuelekea mchezo huo wa hapo Jumapili, na ni mashabiki kutoka Morogoro ambao walikuwa na maoni tofauti tofauti, kukionyesha kuwa na matumaini makubwa kuelekea mchezo wa Jumapili hii.
Kwa ninavyouona mwenendo wa timu yangu, mimi kama mshabiki wa Yanga, viongozi wamepambana sana. Sisi hadi sasa hivi tuko nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Na imani tutafuzu kwenye hii hatua ya makundi, kama endapo Ahly atamfunga FAR Rabat na sisi tukashinda mechi yetu magoli 3, tutashinda. Tunajiamini Yanga inaweza. Kwa nawapongeza sana viongozi wangu kwa kufanya usajili mzuri hadi hapa tulipofikia sasa hivi.
Mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie naona ni game ambayo itakuwa ni nzuri kiufundi, technically, ila nampa nafasi kubwa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu Yanga yuko nyumbani na uwanja ule wa New Amani umekuwa kama uwanja mama kwa Yanga kwa sasa hivi. Ukizungumzia Yanga kwenye uwanja wa Amani, ukiachana na hamasa ya mashabiki, Yanga anafanya vizuri kwenye ule uwanja kwa sasa hivi. Ukiangalia hata game zilizopita, Yanga anashambulia, Yanga anakuofa kitu kizuri.
Kwa hatua tuliofikia kwa sasa, ninakuwa na furaha kubwa kila pindi ambapo ninapoona mechi yangu ya Yanga inacheza, kwa kuwa kwenye upande wa klabu bingwa kwa sasa kufikia upande wa makundi, nina matumaini kwa asilimia karibia 80 ya kuvuka katika hatua hii kutoka makundi kwenda kwenye robo. Kwa hiyo naamini nawapa nguvu kubwa viongozi wetu wa Yanga Wajitahidi sana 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 kusimamia katika msimamo waliokuwa nao mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, na mimi nitafika mbali sana.
Naam, tuzungumze sasa na mchambuzi wa masuala ya soka kwa mara nyingine Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake. Philip, karibu kwa mara nyingine. Young Africans watakuwa mzigoni Jumapili ya wiki hii na mjadala mzito hapo ni namna ambavyo watatakiwa kucheza mchezo wao, wakati pia wakimwombea heri Al Ahly na wakimwombea magumu ama mazito FAR Rabat ya Morocco. Mtego wa mechi huu uko wapi? Maana kila mmoja anazungumza ya kwake.
Jambo la kwanza Yanga anachotakiwa kufanya ni kufikiria kushinda mechi yake bila kufikiria kwamba Ahly anacheza na FAR Rabat. Kikubwa apate ushindi kwenye mechi yake. Akishapata ushindi kwenye mechi yake, hayo mambo mengine ya mechi nyingine kule aje akayajue baada ya mechi kumalizika, kwa sababu mtego ambao upo ni kwamba Yanga anatakiwa angalau apate kuanzia magoli mawili na kuendelea, lakini aombe kama unavyosema ya kwamba kule Ahly ashinde dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo kitu kikubwa kwao wachezaji wenyewe wapambane uwanjani. Nisingependa sana kama mwalimu angewapa sana pressure ya mechi nyingine ya kule. Yeye awaambie bwana, mechi hii hapa sisi tunahitaji ushindi. Nyie pambaneni tupate ushindi kwenye idadi ya magoli ambayo yanatakiwa, alafu baada ya hapo hayo mengine tutakuja kuyajua huku nje.
Ukiacha nukuu ya Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, ambaye ameonekana kwa kiasi kikubwa ameona wazi kwamba unajua anabeba vision ya viongozi, kwamba viongozi wanaona kabisa sisi tushinde cha kwetu kwanza, hicho tutakiwaza baadaye. Lakini ukiingia mtaani ukizungumza na mashabiki, namna wanavyozungumza mchezo na maeneo mengine, ni kama watu wanafikiria zaidi cha Al Ahly na FAR Rabat Morocco kuliko hichi cha hapa. Kwani hii mechi ambayo Yanga anacheza hapa dhidi ya JS Kabylie ni nyepesi kiasi gani Yanga kupata ushindi wa magoli mengi?
Mechi ya Yanga na JS Kabylie haiwezi kuwa nyepesi kwa sababu tulishaiona mechi ya kwanza, lakini hawa kuwa wa mwisho kwenye kundi hakumaanishi ya kwamba ni timu dhaifu. Ni moja ya timu ambayo imejijenga muda mrefu, ina heshima kwenye michuano ya CAF. Kikubwa ni kama vile wameteleza tu kwa msimu huu, na kuteleza kwao wanaweza wakawa nao hawataki kumaliza kwenye nafasi ile ambao wapo au kwenye idadi ya pointi zile ambazo wamekusanya. Wanachotakiwa kufanya, watakuja wakiwa wanaamini ya kwamba wanatakiwa kupata ushindi kwenye huu mchezo ili wasogee angalau waongeze idadi ya pointi kwao. Na ni mechi ambazo mara nyingi zimekuwa zikiziangusha timu nyingi. Ukifikiria kwamba huyu yuko chini una uwezo wa kumfunga kirahisi, nafikiri kunakuwa na pressure zaidi kwa Yanga kuliko wenyewe. Kikubwa ni Yanga kuonesha ya kwamba bado anaweza kupata ushindi. Akishapata ushindi na mashabiki waunge mkono timu yao kama Ali Kamwe alivyosema.
Shukrani sana Nkini, tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Kila laheri kwao kwenye mchezo huo wa mwisho, ikiwa ni matumaini makubwa ya wao kutinga robo fainali. Mbali na hilo, lipo lingine kubwa kuhusiana na mkutano wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ambao umefanyika leo katika hoteli ya Hyatt Regency Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kwamba rais wa CAF Patrice Motsepe amesisitiza michuano ya AFCON mwaka 2027 itafanyika Kenya, Tanzania na Uganda kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Omari Suleimani alikuwa shuhuda wa mkutano huo na hii ndiyo taarifa yake.
Mkutano wa kamati tendaji ya CAF umefanyika rasmi siku ya leo katika ukumbi wa hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, ambapo kubwa zaidi lililozungumzwa ni maendeleo ya soka barani Afrika. Mzungumzaji mkuu wa mkutano huo siku ya leo alikuwa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Dr. Patrice Motsepe, ambaye amegusia zaidi kuwepo kwa michuano ya AFCON pamoja itakayofanyika mwaka 2027, huku akizitaka nchi shiriki kuhakikisha zinajiandaa kuelekea michuano hiyo.
We are going to work together despite any challenges. That AFCON next year in Kenya, Tanzania, Uganda is going to be enormously successful.
Tutakwenda kufanya kazi pamoja. Licha ya changamoto zote, michuano ya AFCON pamoja kwa Tanzania, Kenya na Uganda itaenda kufanyika na itaenda kufanyika kwa mafanikio makubwa.
One of the reasons why I was insisting that the CHAN takes place in our three countries, even though I recognize we were all working very hard to be ready last year in February.
Sababu kubwa iliyofanya nitoe msisitizo kuwa AFCON itafanyika kwenye nchi hizi ni namna ambavyo mwanzoni tulipambana kuhakikisha kuwa hilo linafanyika, na pale ilipokuja changamoto ya kuwa isingewezekana kwa wakati ule, ndipo nilipoona kuna kila aina ya sababu kuhakikisha mashindano ya CHAN yanafanyika kwenye nchi hizi na ambavyo pia yalifanyika kwa mafanikio makubwa.
But when it was clear to me that we were not ready, I was also clear in my mind that which was the most successful CHAN.
Dr. Motsepe ameongeza pia wao kama shirikisho, kama uongozi watahakikisha kuwa wanaongeza nguvu katika nchi ambazo miundombinu bado haijakaa sawa, na hii yote ni kuhakikisha maandalizi yanafanyika mapema kuelekea michuano ya AFCON 2027.
There will be information in the media over the next few months that this stadium is not ready, this pitch is not ready, the grass is not ready, there are not enough.
Kama kutakuwa na taarifa zozote hivi karibuni kwa labda viwanja au hoteli au jambo lolote haliko sawa, sisi kama CAF tutahakikisha tunamaliza changamoto hizo.
hotels, and we'll fix those challenges. We are going to have a celebration, and East Africa is going to be a powerhouse of the best football
Tunaenda kuifanya kama sherehe. Afrika Mashariki itakuwa miongoni mwa sehemu zenye nguvu kwenye mpira, kama ilivyo kwa Afrika Magharibi, Afrika ya Kaskazini na Afrika ya Kusini pia.
on the continent, as much as Southern Africa as a power.
Katika hatua nyingine, Dr. Patrice Motsepe amezungumza kile ambacho kimefanyika katika michuano ya AFCON Morocco na kwa kiasi gani wanapinga vikali kama shirikisho.
What happened on the finals of the CAF in Morocco,
Kile kilichotokea kwenye fainali za CAF kule Morocco, zile tabia za namna ile hatutaki kuziona tena, hazivumiliki na hatutazivumilia, haikubaliki kabisa.
that behavior and conduct we don't ever want to see again. It should never happen again. We will not tolerate it. It's non-negotiable.
Nikiripoti kutokea hapa katika hoteli ya Hyatt Regency Posta jijini Dar es Salaam, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Hebu Mkine mjo tujadili kidogo kuhusiana na huu mkutano, maana tetesi zilikuwa nyingi mitandaoni bana, watakuwa confiscated na nini, mambo yakawa mengi kweli kweli. Amethibitisha kwamba AFCON 2027 ipo pamoja bid wataandaa AFCON hiyo. Kwanza tu kauli yake ya kuzungumza hivi ni kwa namna gani inaendelea kuipa nguvu mataifa wenyeji kuendelea na maandalizi ya kuelekea AFCON, ukiacha tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa hapo awali.
Ni kauli nzito na nafikiri watu wengi zaidi ambao wanazitakia mema hizi nchi tatu walikuwa wanaisubiri sana hiyo kauli. Pamoja na kwamba amesema ipo, lakini amekuambia kukitokea changamoto nyingine yoyote basi wenyewe kama CAF wanaweza kupambana kuhakikisha mashindano yanafanyika hapa. Na hiyo ni kauli ya president wa CAF, hakuna mwingine yote ambao anaweza akaibadilisha. Ina maana imetoka kwenye vikao rasmi. Ni kitu kizuri, lakini pia kinaongeza ile nguvu ya kufanya maandalizi kwa kasi zaidi ili kuifikia Juni ambao mashindano haya yataanza kwenye hizi nchi tatu.
Najaribu kuangalia mbali na hicho, kuna umuhimu gani ama kuna fursa gani zingine ambazo unaamini pengine soka la Tanzania linapata kwa tunasema kikao ambacho ni kina manage ama ndo kina run kinaendesha mpira wa Afrika kufanyika Dar es Salaam na katika nyakati kama hizi ambazo tunaelekea AFCON 2027?
Kwanza hii ni heshima kubwa sana, sababu mashindano hayafanyiki Tanzania tu, yanafanyika Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini ikachaguliwa kwamba Tanzania ndio sehemu sahihi ya kufanya huu mkutano. Kama nchi ni heshima, kama nchi ni sifa. Lakini kwa nini wamefanya hapa? Kuna vitu wameviona ya kwamba Tanzania vinapatikana. Na ukiacha hiyo faida ya wenyewe kuja kufanya hapa ambapo AFCON itakuja kufanyika, kuna faida nyingi sana zinaongezeka ndani, kwa sababu pia ni sehemu mojawapo ya kujitangaza. Afrika nzima inajua kabisa ya kwamba huu mkutano wa CAF umefanyika Tanzania, lakini pia wenye hoteli, wenye magari, wenye nini wamefaidika na hicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo pamoja na mkutano kufanyika, lakini umeendelea kukuza uchumi wa nchi yetu, umeendelea kututangaza vizuri zaidi, lakini umeendelea kuonesha ile imani ambayo tunayo ya kwamba sisi hapa kwetu ni nchi bora, ni nchi yenye amani na utulivu kwa kila mmoja.
Ukijaribu kuangalia mbali na hilo, amegusia mambo mengi ambayo yalikuwa yanaleta mijadala mikubwa barani Afrika, mfano sio Afrika pekee, mpaka mataifa mengine ya nje, kwa maana ya tabia zilizotokea kwenye mechi za AFCON especially finali. Lakini ukiacha hilo pia kuna mengine makubwa ameyagusia hii leo. Kwa mfano ukiacha tukio la finali, kuipongeza timu ya taifa ya Tanzania pamoja na performance yake kwenye AFCON ambayo ilikuwa imeshiriki. Kauli kama hizi wakati kama huu, kuna nini kinaongeza kwenye soka la Afrika na Tanzania pia kiujumla kwenye soka?
Amezungumzia hivyo, amewapongeza Taifa Stars. Ukitazama anawapongeza Taifa Stars sio kuanzia kwenye AFCON tu. Alianza kuwapongeza kuanzia waliofika robo finali ya ile michuano ya CHAN ambayo pia tuliandaa. Lakini unakumbuka hata kwenye mechi ya finali alielezea yale maandalizi bora ambayo yalifanyika kwa ajili ya CHAN. Hichi kinachokuja kuzungumzwa leo na kinachotokea leo kinawafanya na wengine. Kuna siku utakuja kusikia hata mkutano wa FIFA umekuja kufanyika Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu CAF wameshaonesha kwamba ni sehemu unaweza ukafanya kitu chako kikamalizika vizuri. Lakini umemuona pia amezungumzia kuhusiana na viwanja vya mazoezi. Akasema vinatakiwa viwanja 24 vya mazoezi. Akiwa anasema kwamba hakuna dauti kwa sababu tayari mashindano ya CHAN yalishafanyika na ile picha halisi ikaonekana. Lakini viwanja vile sita ambavyo wanazungumzia vya mechi ndio hivi ambavyo vinatengenezwa sasa hivi tunaviona Tanzania mpaka sasa hivi. Hata ukituambia tukupe viwanja sita, ina maana tutakuomba muda mchache sana tuwe tumeshavikamilisha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho baada ya
Na pengine Mkine, wewe umekuwa unafuatilia kwa ukaribu sana mwendelezo wa haya mambo, unaandika kila siku. Kwa mfano sasa hivi mtu akikuuliza, ama Mtanzania wa kawaida akisema labda ajiulize yeye, tuko tayari kwa kiasi gani kuelekea AFCON kwa maandalizi yanayofanyika kwa utafiti wako, Ungemjibu vipi?
70% tumefika. 70% ya maandalizi tumefika, kwa sababu kikubwa ambacho sisi tunakipambania, ukitazama sisi Tanzania tunaga shida ya hoteli. Tanzania tuna shida ya amani, sio labda lazima kuna sehemu lazima mrekebishe ili kuwe na amani. Tanzania hatuna shida ya miundombinu ya barabara. Tunachokipambania sisi kikubwa ukitazama ni viwanja, ambao viwanja vyenyewe kuna baadhi viko tayari sasa hivi. Ukiona uwanja wa Mkapa unatumika kwenye michuano ya CAF, ni uwanja mmoja ukarekebishwa kidogo sana ukatumika kwenye michuano ya AFCON. Ukiona uwanja wa Amani ambao unatumika sasa hivi ni uwanja ambao labda marekebisho yake yatakuwa madogo sana utumike pia kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo kwenye hivyo viwanja viwili hivi ambao unaweza kuvizungumzia sasa hivi ambao viko tayari, unaweza kusema hivi vipo tayari kwa ajili ya mashindano, viko kwa 95%, lakini kuna uwanja ambao unajengwa, uwanja wa Arusha, ambao ukiona sasa hivi ulishaelezwa na serikali ya kwamba umefika 70%. Kwa hiyo ina maana ukishakamilika huo wa Arusha, sisi tutakuwa tuna viwanja vitatu. Kwa nchi tatu ambazo zinatakiwa viwe na viwanja sita, sisi tukishakuwa na vitatu, ina maana sisi tuko mbali zaidi kwenye maandalizi.
Shukrani sana Nkini. Tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Asante.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka. Tuko tunajaribu kupitia kile ambacho kimezungumzwa na rais wa shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, Patrice Motsepe, dokta huyo. Na hii ndivyo ambavyo tulikuwa nayo haya kwenye nusu ya kwanza Mshikemshike leo, lakini machache kati ya yale ambayo tutakuja kujuza sehemu ya pili ni haya hapa. Vikosi vya Azam FC na Singida Black Stars vimeendelea kujifua Morocco na Afrika Kusini kuelekea mechi zao za CAF. Wakati hayo yakiendelea, kunako ligi kuu ya NBC imeendelea hii leo, JKT Tanzania ikitoka sare na Coastal Union. Kwenye Mshikemshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike, tunaianza nusu saa ya pili kwa kuangazia maandalizi ya Azam FC kuelekea kwenye mchezo wao ambao watacheza wikendi hii wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Wydad Athletic Club jijini Casablanca nchini Morocco. Sasa mwenzangu Baraka Alson Mpenja ameambatana na kikosi hicho na anaungana naye muda huu moja kwa moja akiwa Casablanca, Morocco. Baraka Alson Mpenja, mwamba wa Umalila, moja kwa moja kutoka Umalila mpaka Casablanca. Pasina shaka mambo yako sawa hapo, tuambie nini kinaendelea kuelekea maandalizi ya mchezo wa wikendi hii.
Kenneth Moses hapa ni Morocco katika jiji la Casablanca. Sasa hivi ni jioni hapa, wachezaji wa Azam Football Club wanaelekea kupata chakula, na hapa tupo katika hoteli ambayo Azam FC wako hapa. Tunafahamu kwamba Azam FC ina kocha mkubwa Florent Ibenge, miongoni mwa makocha bora kabisa barani Afrika, na ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Nyuma yake ana wasaidizi wengi ambao wanamsaidia katika maeneo tofauti tofauti. Miongoni mwa makocha wasaidizi wa Azam FC ambao wanamsaidia Florent Ibenge ni Kasim Liogopa ambaye niko naye hapa. Tuzungumze kwa kifupi sana. Kasim, mnakwenda kucheza dhidi ya Wydad siku ya Jumapili katika uwanja wa Mohamed wa Tano. Timu nyingi za kaskazini mwa Afrika zikiwa nyumbani wanacheza kwa kasi, wanacheza mpira wa pasi fupi fupi, lakini pia wanapenda kutumia sana ile mipira ya kutenga set pieces, wanaweza kuadhibu na wamefanya hivyo mara nyingi zaidi. Mmefanya analysis kuhusu hilo na mmejipangaje kuwakabili Wydad?
Asante. Sisi kwa upande wetu tunashukuru tumejipanga vizuri na tuko hapa tuna takriban siku 3. Cha kwanza kuzoea hali ya hewa, na unajua hali ya hewa ya hapa Morocco Casablanca iko tofauti na Dar es Salaam. Hapa kuna hali ya baridi. Kwa hiyo tumekuja tayari hali ya hewa tushaizoea, lakini pia bahati nzuri muda wa mechi ambao utakaocheza tayari pia tushakuwa tuna train katika muda wa mchezo. Lakini kwenye hayo maandalizi ya ubora wa mpinzani wetu na mapungufu yake pia yote tushaanza kuyafanyia kazi. Tunajua haitokuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu kucheza na Wydad nyumbani, lakini kwa uzoefu ambao tulikuwa nao kwa wachezaji, lakini pia kwa uzoefu wa mwalimu, imani yangu kwa aina maandalizi ambao tumefanya, tunakwenda kufanya kitu katika mchezo wetu wa kesho kutwa. Kikubwa tu ukiangalia morali za wachezaji ziko juu na ile winning mentality ya mechi zetu tatu za mwisho za mashindano haya ya kimataifa, yani kwamba inatupa kitu kwamba matokeo yetu dhidi ya Maniema, dhidi ya Nairobi nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunachukulia mchezo huu kwa userious mkubwa sana, na ukiangalia hali ya utulivu wa wachezaji, lakini pia Kila mchezaji anatamani kuonyesha kitu. Kwa hiyo hata hali ya ushindani kwa wachezaji pia imeongezeka.
Kasim, hii ni mechi muhimu ambayo inaweza kaamua hatima ya Azam FC. Tunafahamu mechi kama hizi zinakuwa na pressure hasa ukicheza ugenini kutokana na nature ya uwanja wa Mohamed wa Tano. Wydad wana mashabiki wanaopiga kelele muda wote. Ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia zaidi kwenda kuya inject kwa wachezaji hususan katika robo ya kwanza mchezo na robo ya pili ya mchezo ambao ni rahisi zaidi kufungwa?
Of course ni mechi ngumu, lakini kwa nature ya wachezaji ambao tulikuwa nao wana uzoefu wa kucheza mechi kama hizi. Sio kwa maana labda walikuwepo na Azam, walikuwa katika timu tofauti tofauti, lakini wengi wao wanazitumikia timu zao za taifa. Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao naweza kusema kwamba sisi kwetu tumejipanga. Tunao wachezaji ambao wana uzoefu kukabiliana na hizo changamoto za kucheza kwenye mashabiki wengi, lakini pia mwalimu ana uzoefu na hususani aliwahi kuwa hapa, alifanya kazi na Berkane, amewahi kuwa bingwa, amewahi pia kuwa bingwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo uzoefu wake, lakini pia katika bench pia tupo watu ambao tuna uzoefu na wapo wengine ambao wana uzoefu. Kwa hiyo kukabiliana na hiyo hali ya kucheza kwenye mashabiki wengi ni kwetu sio kitakuwa sana kikwazo. Kwa hiyo tunao wachezaji ambao wenye uelewa na washapita hayo mazingira. Mfano tunao wakina Aishi Manula, wakina Himid Mao, wakina Faisal pia wameshazitumikia timu za taifa za Tanzania, na ukiangalia takriban mwezi mmoja uliopita kama na nusu, baadhi ya wachezaji walikuwa hapa kucheza mechi kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hiyo pia inatupa nguvu na profile za baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekuwepo katika timu zao tofauti tofauti kama kina Yoro. Kwa hiyo tunaenda kucheza tukiwa tuko kamili kwa kila namna. Kikubwa tu naona concentration kwa wachezaji ipo kubwa pia, lakini kama walivyosema tahadhari katika dakika za mwanzoni, wenyewe wako nyumbani, lazima watacheza kwa nguvu. Kwa hiyo tutaona namna gani kucontrol tempo yao, kwa sababu tushacheza nao katika mechi ya kwanza, na ukiangalia mechi ya kwanza tulidominate mechi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo imani yangu tutakwenda kufanya vizuri.
Shukrani sana na kila la heri. Ni Kasim Liogope, miongoni mwa makocha wasaidizi wa Azam FC ambao wanamsaidia kocha mkubwa Florent Ibenge. Kutoka hapa Morocco hakuna la ziada, angalau tumepata mawazo ya mwalimu katika mbinu na ufundi watakavyokwenda kuikabili Wydad siku ya Jumapili, mchezo wa mwisho wa hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Baraka Mpenja kutoka hapa Casablanca, kwako Kenneth Moses hapo studio zetu Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Baraka, tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza mengi pasi na shaka, kwa sababu umekita kambi hapo, utaendelea kutujuza kila ambacho kinaendelea. Lakini mapema hii leo, kabla ya usiku huu kuungana naye Baraka moja kwa moja, aliambatana na matajiri hao wa jiji Azam FC ambao waliendelea kujinoa nchini Morocco, ikiwa ni mawindo makali kuzisaka alama tatu za mwisho hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Wydad Athletic Club Jumapili hii katika dimba la Mohamed wa Tano jijini Casablanca. Sasa hii ni taarifa ambayo iliandaliwa mapema hii leo na Baraka Hudson Mpenja kabla ya usiku huu.
Ni siku ya pili ya mazoezi ya vigogo wa kandanda kutoka Tanzania Azam FC, na leo yamefanyika uwanja wa Larbi Zaouli. Alama 9 kwenye kundi B zinaipa matumaini Azam FC kupambana kupata ushindi na kujaribu kutimiza ndoto ya kutinga robo fainali kombe la shirikisho Afrika, hatua itakayokuwa fahari kubwa kwa miamba hii ya soka.
Kwanza kabisa najivunia kuwepo katika historia ya timu kufuzu katika hatua makundi na kuwepo kwenye historia ya timu kukusanya alama 9 mpaka sasa hivi. Naamini kila mchezaji ana morali, ana hari kwa hicho ambacho tumekipigania mpaka sasa hivi tulipofika. Na kikubwa kwa wachezaji na benchi la ufundi ni kuona namna gani tutafuzu kuelekea robo finali. Hiyo ndo hari ya morali ya wachezaji ambao kila mtu binafsi anajisikia hamu ya kuelekea robo finali. Tulikuwa na hamu ya kufika hatua makundi, sasa target yetu kubwa ni kufika robo finali. Kwa hiyo naamini mchezo uliobaki ni mmoja ambao unaweza kutuvukisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naamini kila mchezaji atapambana kadri ya uwezo wake kuweza kufika robo finali.
Golikipa mahiri Aishi Salum Manula maarufu Ea Manula anakiri wazi haitakuwa rahisi kuikabili Wydad katika dimba lao la nyumbani, hivyo watahitaji kuvuja jasho jingi kutimiza malengo.
Kama wachezaji na timu kwa ujumla tunajua namna gani mchezo utakuwa mgumu. Kwa Kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kuamua hatima yetu. Kwa hiyo kwa namna bora ambavyo tunajua unapokuja kucheza Morocco hasa na timu kama Wydad inakuwa ni namna ngumu zaidi. Kwa hiyo nadhani kwa namna ambavyo baadhi yetu tumekuwa na uzoefu wa hizi mechi, nadhani tunajua mengi ambayo tunaweza tukashare na wachezaji wengine, tukaona namna gani bora tunaweza tukapata ushindi, ili hali kila mtu anafahamu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Kwa hiyo kwetu kama Azam FC tunaenda kukutana na watu wakubwa, timu club kubwa. Ukizungumzia soka la Afrika huwezi kuacha kwa kuzungumzia Wydad. Kwa hiyo kwa namna bora ambavyo tunajua ubora wao walivyo, lakini pia tunajua kulingana na ubora wao kuna namna gani ambavyo mkienda vizuri zile dakika za awali kabisa ambavyo kama wao hawajaweza kupata goli, nadhani kuna namna ambao wanakuwa wanapata hiyo pressure, mashabiki wanakuwa pia na pressure na timu kwa ujumla. Kwa hiyo mkiweza kumanage vizuri, nadhani mnaweza kumaliza mechi vizuri zaidi.
Kundi B, kombe la shirikisho Afrika lina kitendawili cha timu gani zitafuzu robo fainali? Wydad inaongoza kwa alama 12, AS Maniema Union ya DRC alama 9 katika nafasi ya pili, sawa na Azam FC iliyopo nafasi ya tatu, huku Nairobi United ikiburuza mkia. Ni timu gani zitasonga mbele? Ni swali linalogonga vichwa vya habari kwa sasa. Kutoka Casablanca, Morocco, mimi ni Baraka Mpenja, Azam Sports.
Tusalie hapo, uongozi wa Azam FC kuelekea mechi dhidi ya Wydad Casablanca Jumapili hii umejivunia ukubwa na uzoefu wa kocha wao mkuu Florent Ibenge, ukiamini kuwa na uwezo mkubwa wa kimbinu na kiufundi, hivyo wanakwenda kupambania ushindi. Haya yameelezwa na makamu wa rais wa klabu hiyo Abdul Karim Amin maarufu kama Popat.
Kiu ilikuwa kubwa sana kwa muda mrefu, ndio maana ukaona furaha yetu ilikuwa ya kupitiliza siku ile ya tulipoweza kufuzu kwenda makundi. Sijui furaha itakuwa ipi tena zaidi kama tutaweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Mwenyezi Mungu atushikie ili tuweze kufanikisha twende kwenye robo finali. Wydad ni klabu kubwa Afrika, katika klabu ambazo ni kubwa Afrika, Wydad ni mojawapo. Kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini sisi pia kama nilivyokuambia tuna technical bench, tuna kocha mkubwa ambaye anazijua hizi mechi na ameonyesha hivyo kwenye mechi tatu zilizopita. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana mpaka dakika ya mwisho, tuone kitakachopatikana baada ya filimbi ya mwisho. Hatuangalii mwenzetu mwingine mechi yake ikoje. Sisi tuko huku Morocco, tunachokiangalia hapa sisi ni kushinda, kupata point 3. Filimbi ya mwisho itakapomalizika, hapo sasa ndo tutajua tumeweza kuvuka ama hatujavuka.
Tukisalia hapo kutazama kombe la shirikisho, Singida Black Stars wapo bondeni kwa Madiba, watakuwa na mchezo dhidi ya Stellenbosch. Kuelekea mchezo huo, nahodha Kennedy Juma amezungumzia maandalizi yao.
Mechi hii ni mechi yetu ya mwisho katika kwenye kundi, ijapo hatujafanikiwa kuqualify, lakini ni moja ambayo katika tumejifunza na tumepata changamoto. Najua kwenye mashindano hata kama utakuwa umetolewa, lakini kuna kitu ambacho umejifunza ambayo tena ukirudi kwenye mashindano kuna kitu ambacho umejifunza na utakuja kuanza tena. Mechi ni mechi tu, kwa sababu unajua ukishaingia uwanjani yale kwamba sijui tuko kwa nafasi hii nafasi hii, waga hiyo mentality huwa haipo, ila mentality uwanjani ni kupambana ili uweze kupata ushindi. Nasema tunaenda kukamilisha, lakini inaenda kutupa chachu ya kwamba turudi tena kwenye ligi kuu ili tukaanze upya tena ili tuweze kurudi tena kwa mara nyingine kuja kwenye mashindano ya kimataifa.
Turejee ligi kuu NBC. Mafande wa JKT Tanzania wametoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Wanamangush Coastal Union, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Katika mchezo huo JKT Tanzania walikuwa wa kwanza kuandika bao lililofungwa na Valentino Mashaka dakika ya 3 ya mchezo kwa mkwaju wa penati, huku bao la kusawazisha kwa upande wa wagosi wa Kaya Coastal Union ikiwa kwenye vuni na Shiza Ramadhan Kichuya dakika ya 12. Na kwa matokeo hayo JKT Tanzania inaendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu. Wakati hayo yakiendelea, Mtibwa Sugar ikichezwa ugenini kwenye uwanja wa Jamhuri kule Dodoma, Mashujaa FC kumradhi, wao wamepata ushindi wa magoli 3-1 walipokuwa ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo ambao umepigwa usiku huu na kumalizika.
katika namna ya kipekee sana. Mbali na hilo, tukamilishe na hili. Waandaaji wa mbio za Selous Marathon leo hii wameingia ushirikiano rasmi kwa msimu huu na benki ya TCB. Kwa sasa ama kwa mwaka huu mbio hizo zitafahamika kama TCB Selous Marathon.
Hamjakosea kuungana nasi, na mbele yenu kuna viongozi wa running club nyingi ambako kweli tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya safari ya Selous Marathon kwa miaka 8, na leo hii tunapata a very strong partner wa kuendelea kuifanya mbio hii iwe bora zaidi. Kwa hiyo from now on mbio hii itajulikana kama TCB Selous Marathon. Na wengi mtakuwa mmenotice, watu wengi walikuwa wanasema da, mmehama toka August mmeenda June. Yes, tumehama toka August kwenda Juni 20 kwa sababu ya kukaribisha benki kubwa kama TCB ili tuweze kudominate. Nadhani leo nimetoa siri kwa nini tumetoka kule.
Mbio hizi zitakuwa toleo la 8 kwa kujumuisha, lakini ni toleo la kwanza rasmi kwa Tanzania Commercial Bank kwa jina la TCB Selous Marathon, hatua inayofungua ukurasa mpya wa ukuaji na ubora wa tukio hili. TCB Selous Marathon itafanyika rasmi tarehe 20 mwezi wa 6 2026 katika mkoa wa Morogoro wenye vivutio vya kipekee vya asili na utalii wa michezo. Tarehe 20 mwezi wa 6 Juni, jamani, tukutane Morogoro. Wale tutakaotoka Dar es Salaam, SGR inatuhusu. Wale tutakaotoka mikoa mingine, kuna mabasi yanatuhusu.
Na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur imeripoti kwamba wanataraji kumtangaza meneja wa muda atakayekinoa kikosi hicho kabla ya Jumatatu ya wiki ijayo. Hayo ni miongoni mwa yale makubwa ambayo tulikuwa nayo hii leo, lakini tunakamilisha hivyo Mshikemshike kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Kabla sijaondoka, nikukumbushe tu kwa uchache miongoni mwa yale ambayo tumekujuza ni pamoja na haya. Kikosi cha Simba Sports Club leo Ijumaa asubuhi kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake wa kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien. Wakati hayo yakiendelea, Young Africans wao wameendelea na mazoezi yao ya mwisho katika mazoezi yao katika viwanja vya Amani kule visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo dhidi ya JS Kabylie Jumapili. Na Tottenham Hotspur imeripoti kwamba wanataraji kumtangaza meneja wa muda atakayekinoa kikosi hicho kabla ya Jumatatu ya wiki ijayo. Mwisho wa Mshikemshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Kennedy Moses, kuwe na usiku mwema.